Sasa alafu unajua jana nilikuona pale kwenye ile grocery.
Eh. Ah, pale.
Ehe, ulikuwa umesimama na jamaa mmoja hivi. Alafu kana niambia, "Ah, bwana wewe tangulia, subiri mimi nakuja, nitarudi baadaye."
Ah, yule alikuwa kakaangu bwana, si mrefu hivi, mrefu mnene kidogo, sio sana.
Eh, yule kijana. Eh. Eh.
Kakaangu yule.
Ni kakako yule?
Eh, mtoto babangu mdogo.
Ah, basi ilinitia wasiwasi nikamwambia, "Du jamaa vipi?"
Ah, wala usiwe na wasiwasi bwana, mimi wewe tu.
Lakini wewe uliniona mimi pale.
Sikukuona, ningekuwa unafikia ningeondoka, lazima ningekuja.
Au sio? Sawa.
Eh.
Sasa unaniambia kwamba utakuja saa ngapi?
Mimi leo itakuwa vigumu, maana leo nimekuja kukuambia kwamba ni zamu yangu ya kupika.
Kwa hiyo mpaka kesho tena.
Naona itabidi kesho, maana kama unavyojua tena chakula cha jioni mpaka muda nitakapomaliza usiku tayari ushaingia, kwa hiyo itakuwa vigumu kuja kwako. Sasa sijui ulikuwa unasemaje.
Sasa hata kuja siku moja ukalala pale.
Mimi nitakuja, usiwe na wasiwasi, wasiwasi wako nini? Lakini itabidi taratibu, kwa sababu kama nilivyokuambia mimi nakaa na mama yangu. Sasa ile kuja mara kwa mara nini geti kali. Lakini nitapanga mimi siku nitakuja.
Au sio?
Eh, lakini taratibu, wewe twende pole pole, wasiwasi wako nini?
Ah, mimi sina wasiwasi, sina wasiwasi.
Haina haja haraka bwana, mimi nitakuja tu.
Hamna tabu. Sawa.
Eh.
Sasa basi wacha mimi niwahi nyumbani.
Sawa.
Kwa sababu na shughuli zangu pia nataka kutoka kwenda mjini.
Sawa.
Nataka kufuatilia masuala yangu. Si unajua tena.
Eh.
Eh.
Haya.
Kwa hiyo usikose basi.
Mimi sikosi kesho.
Sasa utakuja saa ngapi kesho?
Kesho wewe nataka nije saa ngapi?
Kwa kesho basi uje saa kwanza, uje saa 8 uje, tujue kama mambo yameshakaa safi au vipi.
Eh. Ya mchana. Eh. Eh. Sawa.
Baada ya hapo kwenye saa 12:30 tutoke kidogo, au vipi?
Tutoke. Sawa. Sawa, tena nitafurahi sana nikitoka. Nilikuwa na hamu kweli yani ya kutoka out.
Sawa, hamna tabu.
Unajua tena geti kali nini?
Au vipi?
Kwa hiyo sina hata muda wa kutoka kufanya matanuzi.
Sawa, basi hamna wasiwasi.
Sawa. Haya.
Twende. Basi msalimie Nana bwana.
Haya bwana, kwa hiyo kesho basi.
Haya.
Mke wangu vipi unafanya nini? Eh?
Asa unioni hapa mimi nafanya nini?
Mimi nimekwambia niinjike chai, nataka niondoke.
Sasa nifanye kazi ngapi? Huku nifue, huko niinjike chai. Kazi zote hizo nizifanye mimi.
Kwa hiyo chai hujainjika.
Kwa nini unachotaka chai au unachotaka kuinjikwa chai?
Nataka chai niwahi kazini mke wangu.
Basi subiri, wewe si unataka chai, kasubiri.
Sasa nisubiri mpaka saa ngapi?
Bwana mimi sio boy hapa. Kwa hiyo kama unaona mimi nachelewa, jiko mwenyewe unalijua, sufuria unazijua zilipo, kainjike. Huwezi kunifanyisha kazi kama punda. Mimi nifue, nikitoka hapa niinjike chai, alafu bado nikufanyia haraka haraka.
Lakini mbona siku hizi mke wangu umekuwa hivyo?
Kwani nimekuwaje?
Mbona siku hizi umekuwa hivyo? Kwa nini lakini umebadilika tabia?
Kwani zamani nilikuwa na tabia gani?
Siku hizi nakuwa na majibu ya mkato mkato sana. Au ndio ushachoka mke wangu? Juzi nimekwambia nifulie nguo zangu, umezichovya kwenye maji, umeanika vile vile hujafua. Jana narudi usiku nakwambia mke wangu nitengee chakula, ananiambia chakula kiko hapo, mboga pakua mwenyewe. Leo unanijibu namna hiyo. Eh? Sasa fua haraka haraka twende kwa mamako nikamuuliza maana mimi nishachoka kuongea na wewe. Sawa bwana.
Sasa hizo nguo kama unaziona mimi nimefua vibaya, ungechukua madobi wapo ungepeleka kwa dobi. Mimi sijui kufua.
Yaani nimpeleke dobi wakati mimi nimeoa?
Sasa unasema mimi sikufua?
Hujazifua umezichovya.
Basi peleka. Kama nguo naona zitakati, dobi yupo, peleka kwa dobi. Na kwa mama yangu nakotaka kwenda, hata sasa hivi twende.
Twende kwa mamako.
Twende.
Sababu siku hizi naona mambo yashakuwa makubwa.
Sio tabu bure.
Twende, fanya haraka.
Na hayo mambo ya kufosiwa fosiwa mimi ndio huwaga siyataki.
Allegedly responsible for planting the bomb that brought down a Pan Am aircraft over Scotland in 1988. The Germans sent by Bilfinger and Berger live in their own world, in a company tent, with cooking, eating and leisure facilities.
Karibu.
The Rudolphs have been living like this all over the
Asante, asante.
Karibuni.
world for
Asante.
Karibu baba.
26 years now.
Asante.
Karibu.
Asante. Shikamoo.
There's no alcohol on sale in Libya, so
Marhaba, marhaba. Karibu.
Asante.
Erica Rudolph brews beer herself.
Haya, habari za nyumbani?
Salama tu, habari za hapa?
Salama, vipi hali?
Of course, don't bring in anything here.
Salama tu, sijui jamaa.
Hatujambo.
Ndio.
When we returned to Germany on
Hujambo mama?
Jambo, natoka
Eh,
holiday, everything seems so
jana.
salama tu.
cramped. Life really
Vipi hali yako?
Karibuni.
constricted.
Asante.
You really do feel
Jambo, naendelea vizuri.
Za kazi?
hemmed in for the first 2 or 3 days.
Ah, nzuri tu.
It's also much more
Ndio.
Tupo tu, karibuni.
spacious here.
Asante sana.
Everything's on a bigger scale.
Naona mmekuja kutuona.
Tumekuja kutembelea mama kidogo leo.
Aha. Sawa sawa. Karibu baba.
Asante, asante.
Aha.
Mama, sisi tumekuja kidogo, kuna matatizo.
Aha.
Matatizo yenyewe ni kwamba nikikumbuka siku ya harusi yetu mimi na mwenzangu, ulikuwa unatusii sana pamoja na marehemu baba kwamba madogo yamalizeni, makubwa yanawashinda tuleteeni.
Mm. Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa mimi na mwenzangu kuna ugogoro kidogo nyumbani mama. Sasa nimeona haya kuyamaliza peke yangu siyawezi. Lazima nikuletee na wewe mama.
Na.
Huyu mwenzangu sasa hivi kama kipindi cha miezi mitatu iliyopita nyuma, naona kidogo mambo yake yamebadilika.
Aha.
Yamebadilika na sijui kwa sababu gani.
Mhm.
Nitachomwambia hivi, mwenzangu anafanya hivi. Nitachomwambia hili, mwenzangu anafanya hili. Sasa nimeona si vizuri tukagombana gombana mpaka majirani wakaanza kujua tabia yetu inavyoenda na nini, nikaona hata niapeleke kwa mkubwa, madamu mkubwa tunaye, niapeleke tukayamalize.
Sawa. Ndio.
Kwa kweli mama, sasa hivi mwenzangu hali yake mimi sijui nini mwenzangu analenga.
Aha.
Kwa mfano natoka kazini nimechoka, namwambia mwenzangu nitengee chakula, basi anaweza akanitengea chakula tupu akaniambia mboga pakua mwenyewe hapo iko jikoni. Mwenzangu nataka maji ya kuoga zaidi nioge, peleka kwenye bafuni upaone. Juzi juzi tu nimempa nguo, basi nguo zangu hizi chafu zifue. Kazichovya vile vile kwenye maji, kazianika kwenye kamba. Nikimueleza ugomvi, yo kwanza unanibabaisha nini bwana? Si kwetu kuna hela. Mimi naweza karudi nyumbani kwetu nikatumia na sife na njaa sola nini? Si tuna mali. Wewe una mali gani? Mimi si nimekuja tu hapa eh? Mara moja tu kama nimetoa mkosi wa kuolewa, sijui nini. Mambo kibao anayazungumza. Sasa mimi nikayaona haya sio madogo. Niyapeleke kwa mama, huenda tukamaliza vizuri.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndo nimekuja mama na mwenzangu kukueleza hayo.
Sawa baba. Mhm. Nimesikia baba na nimekuelewa.
Ndio. Ndio.
Haya, Nina, habari ndio hizo mumeo anazileta. Ni kweli anayezungumza au vipi? Au anakusingizia?
Wala sio kweli.
Tuseme mumeo anaweza akakusingizia? Eh? Nijibu. Mumeo anaweza akakusingizia? Na kaanza lini huyu mumeo? Kakuoa muda mrefu. Sijasikia kuna dosari wala sijasikia neno lolote baya kwa huyu baba mtoto wa watu. Toka amekuoa akiwa marehemu baba yako yupo, na ulipata habari ambaye alikuwa anakueleza marehemu baba yako pamoja na mimi. Kweli Nina mwanangu, unanisikitisha, unanisikitisha sana. Jambo mumeo anakuambia nifulie, kweli unaloweka nguo unaziweka juu ya kamba? Mumeo anakuambia nitengee chakula, unamsukumia mume wako chakula eh? Hayo ni maneno mazuri ya kuja kuzungumziwa mimi. Hujui kwamba huyu mtoto ananitukana mimi, hakutukani wewe? Mumeo, mimi ningefanya hivyo na baba yako, tungeishi kwa muda mrefu kama vile mpaka kaondoka, tukiwa hata siku moja hatujapeleka shauri kwa mtu kutuzungumzia. Leo wewe mtoto mdogo mno kuleta mambo kama haya mbele yangu Nina. Huu utajiri unayosema, kama sio mimi na baba yako kuvumiliana, kukaa vizuri, tumeongea mpaka tukaupata huu utajiri eh? Ndio wewe unayejivunia. Chuma na mume wako. Utakapochuma na mmeo ndipo utakapokula na familia yako. Huo utajiri sio wako, ni wangu. Usijivunie kabisa, ukaja ukaniacha mimi nikatolewa roho na majirani.
Kwa sababu unajivuna mama ana pesa. Mama, pesa gani hizo? Au viko wapi unavyoviona vingi mno? Mtoto umekuwa balaa, mtoto unazipata sifa zako. Huyu mwana wa watu, mi nimejua kwamba umepata mume mumeo, mume ambaye ataweza kunizika mimi, manake nimemfanya ndio baba huyu. Unaambiwa ukiwa na mtoto wa kike utapata mtoto wa kiume. Leo mwanangu unanifanya namna hii. Mwanangu, mbona unaniumbua mama? Sikukutegemea. Kwa hiyo mimi sisemi mengi, kwa sababu mimi naelewa. Hata siku moja, kila unapokuja umebadilisha hiki, umevaa kile, umependeza, umeng'aa. Angekuwa na kunyanyasa kweli ungekuwa hivyo wewe?
Hizi nguo wala sio zangu, ni za rafiki yangu.
Ah, si kweli. Huyo rafiki yako akuazime kila siku, kila siku uvae nguo nzuri nzuri. Huyo rafiki yako yukoje yule? Basi mimi nakwambia mama, sitaki kusikia habari kama hizo. Sitaki, sitaki. Nakwambia kama mimi ni mzazi wako na nimebaki peke yako, basi ondoka, nenda kwa mme wako na nisisikie kabisa habari kama hizi. Nafikiri baba unanisikia.
Nakusikia sana mama.
Ni kitu kwa kweli nimesikitika.
Ndio.
Nimesikitika sana kusikia jambo kama hili. Nina, hakuna mtu anakusumbua akili yako mama. Lakini utajuta mwanangu. Hii ni dunia, bado ngali mtoto. Dunia ni ngumu sana mama, usiende pupa. Nakwambia ukweli. Haya, ondoka, nendeni na mumeo.
Twende. Haya mama, tunaenda.
Haya, mfike salama.
Haya.
Haya.
Za kutembelea siku nyingine.
Haya, karibuni baba.
Asante.
Haya, asante.
Ah.
Uende na nani?
Si ndio nyumbani?
Nenda huko nyumbani huko, uende na nani? Yaani wewe pale mwenyewe ndio umeona bichwa hilo kabisa, ndio umeona sifa.
Sifa nini?
Sifa nini? Kwani umefanya nini pale?
Si nimeeleza ukoli wangu, wewe ndo unatafuta bicho, unasema hizi nguo utasema umeazima hizi, sikununulia nguo.
Umeeleza kweli hiyo kweli gani? Ndiyo nimeazima, umenunulia lini?
Eh?
Sina haja kuongozana na wewe mie. Kwanza anza.
Twende basi mke wangu nyumbani.
Uende na nani? Wewe una shepu ya kuongozana na mimi wewe? Nenda huko, mimi niende na yeye ya nini?
Haya.
Kwanza mimi napita. Nilivyokuona nilikuwa nakuja huko huko kwako.
Sio mbaya, karibu.
Sawa, wewe ulikuwa unatokea wapi?
Mimi natokea nyumbani nikaona nimekaa nimechoka sana, nimeona tu bora nikanyoshe nyoshe miguu.
Ah, ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa naelekea huko.
Sawa basi ngoja twende tuongozane, mimi nilikuwa naendea kwa brako.
Ah, ulikuwa
Nilikuwa natoka nyumbani nije kwako alafu baadaye tuende kwa brako.
sio mbaya, basi twende.
Sawa. Maana yule haya.
Sio mbaya na mimi nikimsalimia shemeji.
Ah, yule mwanamume mwenzangu kanipeleka nyumbani.
Kisa
Kenda kuongopa ongopa huko sijui yanifulii nguo anaziloweka tu anazianika.
kwa mama yani.
Maji sijui nini, alikuwa na hamu ya kwenda kuangalia video tu. Kaenda pale mama kasema sema pale, mimi nikamwangalia.
Matokeo yake sasa.
Ah, matokeo yake ndio hivyo, mama akatuambia naendeni nyumbani, kufika nje, oh twende huko. Nikamwambia uende na nani? Nenda huko, mimi naenda kwa shoga yangu.
Lakini Nina, ukumbuke unavyofanya sio vizuri. Unajua ni mume wako ule wa ndoa.
Ah, pamoja na hayo bwana.
Ukumbuke mlikotoka, lakini usipende sana yani kumdharau wakati ule ni mume wako.
Na yeye amezidi.
Amezidi nini mtu lazima alinge, si kwa mke wake.
Ah, aningie kwani mimi kanunua?
Ah.
Mimi kanioa bwana, kununua.
Sio kwa kuwa ndo umempata huyo brako tena ndo huyu mdharau. Sio vizuri namna hiyo. Kumbuke mlikotoka, mmetokea mbali.
Ah, bwana lolote naliwe bwana.
Nadhani utakumbuka siku ya msiba wa marehemu baba, jinsi alivyohangaika yule. Ungepata wapi mtu wa kuhangaika kama alivyohangaika yule?
Anahangaika sana jipendekeza nana wewe. Yote hiyo katika kujipendekeza ili mradi yule mamangu amuone yeye ndio bora zaidi.
Ajipendekeze nini?
Ndio hicho.
Shauri zako, lakini mimi ndo nimekwambia.
Lakini hata akifanya nini mimi yule mama yangu hawezi akamthamini yeye, mimi asinithamini.
Lakini shogangu sio vizuri, yule ni mume wako, inabidi yani umuenzi. Mwenzako unatuona hivi tunavyohangaika.
Ah, wapi.
Shauri zako utakuja kujutia bahati hiyo.
Nitarudi kwetu.
Sio vizuri Nina, unajua wenzao wanapata sehemu lakini tena imekuwa bahati, mambo safi tu.
Ah, vipi? Ah, shemeji. Habari gani? Mambo?
Nzuri.
Mzima? Halo, vipi nini?
Mzima sijui wewe.
Safi mambo.
Fresh.
Hali.
Sio mbaya.
Unatokea wapi?
Nimetoka nyumbani, unajua nimekaa naona mtu unachelewa. Ikabidi nilikuwa nataka kwenda kuacha salamu kwa rafiki yangu hapo nani Tom. Kweli. Nilikuwa nataka kuambia bwana akija mwambie.
Ulikuwa unaenda kwa rafiki yako kweli wewe brako wewe? Ah.
Nilikuwa nataka kwenda kuacha ujumbe kwa sababu nataka kwenda mjini mara moja. Si unajua tena nimepanga hadi leo tukutane.
Mimi nitaamini vipi kama ulikuwa unaenda mjini?
Sasa siku zote sina shemeji yako Tom, ina maana umeshamsahau.
Wewe, maana jana nimeota ndoto wewe.
Ndoto gani tena?
Maana haki ya Mungu nilivyoota ilibidi saa nzima nilikaa macho.
Hayo umeota nini tena?
Nikasema leo nitaenda kwa Black ole wake nimkute na mtu ndio atakaponitambua.
Ina maana unataka kuniambiaje umeota nini?
Ndio hivyo tena, mwenyewe ushaelewa jinsi nilivyoota.
Sasa sikiliza. Imekuwa vizuri tumekutana. Sasa mambo yatakuwa safi.
Safi.
Au sio?
Ndio hivyo nimekuja kama tulivyopanga.
Kama tulivyopanga. Na kweli Nina unazijua ahadi.
Sasa nashangaa wewe utakuleta mambo yako ya Kiswahili, mtu hata muda bado wewe unaondoka.
Yaani sio kama nilikuwa naondoka kwamba vipi. Kama nilivyokuambia nataka kwenda kuacha salamu. Kwa vile nimeona umechelewa kidogo na mimi nina mipango mjini, si unaelewa tena bana?
Sasa nimechelewa, si unajua tena geti kali nini, mama lazima nitafute mbinu ya kumtoka.
Au vipi?
Hivi hivi si atanistukia.
Sawa sawa.
Nimeongopea naenda kwa rafiki yangu, kumbe mimi nakuja kwako.
Au vipi? Sawa basi tukaachane njiani maana na mimi nita
Sawa, na mimi ngoja niende nikajiandae, maana kwa kuwa ulisema saa 8 ndio maana nikaja kwanza kusikiliza alafu niende nikajiandae.
Au si? Shemeji nilikuona pale unapita.
Ah, mbona mimi sijakuona shemeji?
Ah, si nilikuwa ndani.
Ah.
Twendeni. Twendeni.
Haya.
Unajua tena time hizi maana lazima tuwe huonekani bwana.
Bwana huyu
Sasa.
anajiona mpana yani.
Alafu unajua kupenda tena. Anaona huku kawekwa huku kawekwa.
Sasa unasikia mimi huwe unanitembelea pale nyumbani. Usimsikilize sana. Unajua mambo yake naye.
Nitakuwa nakutembelea shemeji.
Au sio? Maana yake mambo zake wakati mwingine naye anakuwa mapepe.
Mambo yangu anakuwaje? Mapepe gani wewe blako wewe?
Ah.
Sio mapepe.
Sasa Nina, hapa ndio njia panda au vipi?
Sawa.
Kwa hiyo tunaagana sasa.
Sawa.
Sasa kama nilivyokuambia shemeji, manake naweka ushahidi kabisa.
Be.
Sasa na wewe sijui utapata nafasi baadaye hiyo au sijui itakuwaje. Kwa hiyo ndio hivyo bwana, tutaonana baadaye.
Sawa, mimi ngoja nikajiandae, baadaye nitakuja.
Au
So ninakuja tena unanigandisha.
nikugandishe nini tena?
Ndio hivyo ninakwambia kabisa.
Au si?
Haya, ngoja tuende.
Sasa shemeji, basi tutaonana.
Sawa, tutaonana. Mimi sasa hivi naenda kwa kina Nina mara moja.
Aha. Haya, ongozana naye, hamna wasiwasi.
Haya, ngoja
Okay.
Bye
tukuache.
Haya, haya, asante.
shemeji.
Sijui katoka, maana nasikia kimya.
Nenda yupo ndani amepumzika.
Ngaona bwana, ngoja nijitengenezee chai niende. Za nyumbani shemeji.
Ah, nzuri tu za hapa.
Salama kabisa. Vipi mke wangu? Mbona umechelewa?
Nimechelewa mimi, si nimekwambia napitia kwa Nana.
Ah. Haya basi kawai kaniwekea maji ya kuoga, nataka nioge niondoke.
Mimi nimechoka saa hizi.
Umechoka kuweka maji hapa?
Jua kali lote hili mimi nimetoka juani, unionea hata huruma, sijapumzika nikakuwekea maji. Kweli una huruma eh?
Basi sio mbaya, ngoja tu nikakuwekea mimi shemeji maji. Si ya kuoga tu. Maana naona mwenzangu mwenyewe anaringa. Si huko eh?
Bibi, tafadhali, sio kilichokuleta. Yache kama yalivyo. Ina maana wewe ndio una huruma naye sana kuliko mimi.
Yaishe shoga. Nisamee mie.
Kwanza wewe mwenyewe wewe fikiria tumetoka juani, tumechoka.
Alafu bado uingie kwenda kubeba ndoo ya maji, ukidondoka njiani mimi nitasema nini?
Nisamee shoga, ameisha.
Basi siwe tabu shemeji, acha tu. Acha nitajihurumia mwenyewe niondoke.
Sawa shemeji.
Ah.
Yaani nilijua jinsi ilivyokuwa kali leo.
Alafu leo jua limezidi, yaani na huu weupe wetu ndio maana jua linazidi kutubagua.
Yaani mimi macho yote yalikuwa yanatoa machozi.
Yaani mpaka kizunguzungu. Leo kwa kweli limezidi.
Shemeji.
Be?
Sasa sio kama nakukimbieni kidogo. Ngoja mimi niwahi mara moja kazi. Unajua bosi wangu naye siku hizi amekuwa machachari machachari kidogo. Nitaoga baadaye. Kwa hiyo mimi natoka.
Haya shemeji, ujue kazi muhimu.
Sawa, mke wangu. Sasa utanifulia hizi.
Ah, ziweke huko chini.
Haya. Baadaye shemeji.
Haya shemeji.
Yaani migozi yake ndo kaniachia mimi niifue. Nitaitupa huko. Nani afanye biashara hiyo? Fanye kazi ya kufua.
Unavyofanya sio vizuri Nina.
Sio vizuri gani wewe miguu migumu kama hii sikutafuta kunichubua vidole mie.
Si unafulia brashi, ugumu wake uko wapi hapa? Sasa unategemea apeleke kwa nani nguo hizi zifuliwe kweli?
Apeleke kwa dobi, mashine si zipo za kufulia, mimi sifui miguu kama hiyo, miguu yote.
Ah. Kwanza nguo zenyewe mbili tu hizo. Unataka kusema nguo ngumu sijui nini? Sio vizuri. Mwisho ataelewa huyu sasa hivi amepata mtu nini anamdanganya. Saa nyingine mimi shoga yako unayekuja unaweza ukaniponza nikaonekana mimi nakupotosha. Shauri yako, mimi sipendi kwanza namna hiyo bwana. Afadhali kwa kisirani ufanye ukiwa peke yako. So kama mimi nimekuja ndo naweza kufanya kisirani nitaonekana mimi ndo mharibifu wa ndoa yenu.
He, shoga yangu wewe. Maana kila ukija utasema hivi, utasema hivi.
Lazima utaniona mbaya.
Na nilijua tu kama hapa utasema. Mwanzo mara oh nipeleke mie maji, sasa hivi haya oh nitaonekana mie.
Au labda ngoja nikamfulie, maana wewe unaona ngumu, si nguo moja tu hiyo hapo. Ngoja tu
Hizo hapo chukua kafue.
naweza nikaenda kufua kweli, mimi kwani zina ugumu gani hizi?
Kafue.
Sio vizuri. Shoga, mimi bora tu niende zangu.
Haya.
Na unajua tena shemeji yako leo ameniambia tuonane, kwa hiyo ngoja tu niwahi.
Sawa, na mimi ndo najiandaa hapa nataka niende kwa Brako.
Sawa, ndo kama hivyo, mtunze mumeo. Mwanamke kuolewa bibi eh? Ah. Mwenzako kama hivi tunahangaika, mara leo tunaibiwa, mara leo nini, kila siku tunadanganywa. Tunatafuta nafasi yao tuipate. Wewe unaipata unaichezea. Kwa heri shoga.
Haya, mimi wala sikusindikizi bwana.
Karibu. Ah, Nina.
Brako.
Vipi?
Mambo.
Safi, habari gani?
Safi tu hali.
Sasa hizi sogea.
Safi.
Sogea. Mambo vipi?
Safi, naona una rest hapa.
Ah, hamna wasiwasi, nimekaa na kusubiri tu. Sasa hizi.
Safi.
Ehe, mambo yanakwendaje?
Ndio kama hivyo unavyoona.
Ndio. Maswala.
Kama hivyo.
Sawa sawa. Vipi mama, hajambo?
Ajambo anakusalimia.
Ah, nashukuru. Karibu sana.
Mbona umeanza kusita bwana?
Ah, nisite nini tena? Hakuna cha kusita. Yeah, vipi uko tayari?
Mimi niko tayari, sijui wewe.
Ah, mimi fresh tu.
Sawa.
Umeweka nini tena mapesa?
Ah, si unajua tena mimi msichana lazima niweke vitu uongo, naweza nikakaa lipstiki imefutika, naenda chooni napaka wanja kidogo kama unavyojua tena.
Au si? Sawa sawa.
Alafu Brako
Mm. Eh, bwana kwanza nani yuko wapi?
nani?
Shemeji, Nana.
Ah, Nana.
Eh.
Ah, hajajiandaa akasema.
Ah.
Maana si unajua tena safari yenyewe imekuwa kama umemstukiza pale.
Kweli.
Hasa ule muda ambao wa kwenda kujiandaa tungechelewa.
Aha. Ah, hamna wasiwasi.
Alafu
Eh.
kuna kitu mimi nilikuwa nataka kukwambia.
Kitu gani tena?
Mimi sasa hivi nina mzigo wako.
Una mzigo wangu? Mzigo gani?
Mimi nina mimba.
Yaani ujauzito? Kipindi gani sasa hivi? Mbona hasa mbona unakuwa kama huna uhakika vile? Unakuwa na wasiwasi katika kunieleza nini?
Lazima nikwambie, maana ndo kama unavyojua tena. Siwezi nikanyamaza kimya hivi hivi.
Sasa mama amejua, mamako?
Bado hajajua. Nimeona kwanza nikueleze wewe.
Sasa unaonaje mamako akija kugundua itakuwa wasiwasi au vipi? Maana lazima nikuelewe
Wasiwasi kivipi?
kwamba pengine anaweza akakuuliza, oh, ujauzito wa nani na kwa nini usimtaji mwenyewe nini?
Si nitasema wa brako.
Eh?
Au wewe hutaki?
Sio kama sitaki. Unajua kila kitu kinakwenda kwa uhakika, au sio bwana?
Ndio.
Wewe si umenieleza, sasa inatakiwa unithibitishie kwamba bwana, hii hali ni ya kwako na nini, na mimi nakaa naelewa.
Ndio hivyo sasa, ingekuwa sio kwako ningekueleza. Ingekuwa sio kwako nisingekueleza, lakini nimeona ni wa kwako. Ndio maana nikakueleza.
Sasa unasemaje? Unataka unanishauri kwamba labda uchukue jukumu lolote la kutoa au wewe unanishaurije?
Mimi naona bora niache tu. Kwa sababu gani ujue? Nyumbani tuko mimi na mama. Na mimi niko peke yangu, nimezaliwa, ni mtoto pekee. Kwa hiyo uongo, na mimi nikiwa na mwenzangu itakuwa sio mbaya.
Au si? Hamna wasiwasi.
Maana unavyoniona mimi niko peke yangu kwa mama yangu.
Peke yako.
Peke yangu. Kwa hiyo uongo, na mimi nikipata mwenzangu itakuwa afadhali.
Okay. Sasa mimi nilikuwa naona labda tuitoe, unasemaje?
Mimi naona kama tuache.
Tuiache. Hamna wasiwasi.
Hamna wasiwasi.
Kama unaona kwamba mama yako anaweza kukuletea matatizo, sema kabla hajajua.
Mimi mamangu aliniletea matatizo, tatizo liko kwako wewe.
Na mimi sina tatizo kama hivyo, unaona niko aloni aloni. Eh bwana.
Sawa basi mimi naona bora niache tu.
Au sio? Hamna wasiwasi. Sasa maswala vipi, tutoke sasa hivi au tusubiri subiri kidogo maanake
Mimi nakusikiliza wewe, maana mimi ndo nimekuja tena.
au vipi? Sawa, basi hamna neno.
Maana kila siku oh, sijui lini nini, nakwambia mimi nitakuja, wasiwasi wako nini? Lakini lazima nitafute mbinu leo ya kutokea. Sasa leo ndo hivyo nimekuja, maneno yote kwako, mimi sina maneno.
So doing, they get a better price for their product. Rebates are a convenient administrative mechanism for cutting prices. People don't stop to think that if you're unhappy with your sales volume and you want to lower the price,
Karibu.
Asante. Hodi tena.
administratively it's very difficult
Karibu.
Asante sana.
because you've got this tremendous inventory in the pipeline,
Karibu baba.
Asante.
Karibu.
and you can make a lot of distributors
Asante. Shikamoo.
Marhaba baba. Za nyumbani.
and dealers very mad at you if you
Salama tu, habari zako?
Salama, vipi hali?
lower the price on something that they've paid a lot more for.
Ah, salama kabisa, sijui wewe.
Tujambo tu.
Vipi, unajisikiaje na hali?
So very quickly you go around them with a rebate,
Sijambo, sijui nyie huko.
Si wazima kabisa.
paying the money right
Hawajambo kabisa.
Ah, tujambo.
directly into the pocket of the customer,
Eh.
Karibu.
and you can affect the price cut very
Asante.
Aha.
quickly. Moreover,
Karibu baba.
Asante sana.
not all rebates
Nimemfuata mwenzangu, naona nyumba yuko peke yake bwana.
Nani?
Si Nina?
Nina?
Eh.
Sijamuona huko.
Ajaje?
Hajafika.
Ah.
This is the first coupon distributed.
Kwani kaondoka saa ngapi?
Hapana, mimi asubuhi kati naenda kazini nilimwacha pale nyumbani na shoga yake.
Ehe.
Nilivyorudi nikakuta mlango uko wazi. Unaona?
Buy things for $1.
Nikajaribu kuangalia ndani hayupo. Nikakaa sana karibia masaa 4 hivi. Nikajua labda kuna matatizo, kukakimbia huko mara moja.
Kwa kweli sijamuona.
Ah.
Yaani sijamuona toka sijui lini.
So we use coupons and rebates,
Kwani kulikuwa kuna matatizo?
pricing the basic price structure,
Hamna matatizo.
Sasa labda kaenda wapi ya Rabbi?
very geographical. Say we're having a lot of trouble
Manake huku hakufika. Na kama kungekuwa kuna matatizo labda angeniletea hata taarifa, hakuna.
Si ndio?
of some sort. Give them $5
Au labda yuko karibu karibu tu kwa shoga yake labda.
Sijui maana nilimwacha naye nyumbani pale. Mimi sasa nilivyoona kimya nikajua labda wewe umekuja kumpa matatizo mara moja akakimbia huku.
Price structure of my product.
Isingewezekana wala asingekuja kabla sijakuona wewe.
Sawa. Sasa sijui atakuwa ameenda wapi.
Having changed the marketing and set of the law pricing,
Kwa kweli sijui. Wasiwasi.
Wasiwasi lazima uwepo.
advertising, and couponing, combined with affection
Labda ukirudi utamkuta ameshakuja.
Labda.
many areas in operation and companies such as Bell Study, we have the best
Basi mama, mimi sio mkaji sana.
Ehe.
Kwa sababu nyumba iko peke yake kule, ngoja niwahi tu.
Prior to that,
Aha.
Nikamwangalia kama karudi au hajarudi.
looking for
Sawa sawa.
Mimi nibakie pale nyumbani.
Sawa baba.
Haya, asante.
Haya, karibu baba.
Asante, nitakuja kuona siku nyingine.
Haya, msalimie.
Haya, asante.
Haya.
To produce end product. Marketing for that market before, and I was doing some work for him at the time they introduced direct dial. Demand exploded on it. And for several years thereafter, AT&T was plagued by this phenomena as the government forced them to lower their price in long distance. The volume kept rising.
Ah, mama. Sasa hivi sawa.
Shemeji, safi tu mambo.
Sawa za nyumbani.
Nzuri.
Vipi wajambo nyumbani?
Hawajambo.
Ndio.
Unatokea wapi?
Ah, natoka nyumbani kwa kina Nina.
Ah.
Umemwona Nina?
Nina mimi kwa kweli sijaonana naye. Toka nilivyomwacha pale nyumbani mimi nikaondoka zangu, nilikuwa na mahesabu yangu nilimwacha nyumbani.
Ah, ulimwacha? Sasa mimi nashangaa narudi kazini sikumkuta nyumbani.
Ina maana hayupo nyumbani?
Ah, yupo. Mimi nikajua labda yupo kwa mamake. Nimeenda kule kwao naye mamake ananiambia hajamuona. Sasa sijui atakuwa ameenda wapi.
Mimi sielewi. Haya shemeji, mimi naendelea na safari yangu.
Haya basi, tutaonana.
Haya.
Ah. Huyu mpaka saizi hajarudi, sijui ameenda wapi. Ah. Au nende nikamwangalia hospitali. Au nende nikamwangalie polisi. Shanti ya wasiwasi sasa. Sasa sijui nianze hospitali, sijui nianze polisi kwenda kumwangalia.
Alafu brako unanichanganya wewe.
Kukuchanganya nini tena Nina?
Maana haki ya Mungu niikumbuka ile ndoto niliyoota jana. Mpaka sasa hivi siamini. Siamini kabisa macho yangu.
Sasa unachofikiria hasa kitu gani? Kwani umeota nini? Nakuuliza wewe kilichokufanya uote sijui kitu gani hukuniambia.
Hivi
Oh, mimi sasa au una aibu kwa ajili ya nani shoga yako nani?
hivi wewe kweli brako una mwanamke?
Wa nini tena wakati mimi niko na wewe? Ina maana ndio umeota hivyo?
Mimi hata siamini, maana jinsi nilivyoota jana, yaani naona moja kwa moja ni kweli kabisa.
Ah. Basi hamna wasiwasi wako tu.
Haya, tutaona.
Wasiwasi wako tu.
Alafu nimechelewa wewe brako.
Umechelewa tena saa hizi? Sasa unataka kuondoka?
Mimi ngoja niondoke bwana.
Kwa hiyo sasa
Maana muda tayari saizi ushafika kwenda nyumbani.
sawa. Hamna taabu. Kwa hiyo kesho tutakuja tena au utarudi usiku?
Kesho nitakuja, usiwe na wasiwasi. Au usiku naweza nikarudi. Au unasemaje?
Ah, sio mbaya, uamuzi wako mwenyewe.
Ngoja niende mara moja nikamtime mama, akiingia ndani akilala mimi natoroka nakuja. Au unasemaje?
Usitoroke bwana. Tutapanga siku maalum unakuja, najua nini la kufanya. Sawa?
Sawa.
Okay.
Haya, mimi ngoja niende.
Sawa bwana. Wasalimie. Eba Nana ukimuona mwambie nina shida naye kidogo.
Shida gani hiyo brako?
Ah, shemeji yangu yule, usiwe na wasiwasi.
Shida hiyo bila mimi?
Ah, basi wewe nenda, usimwambie mpaka muwepo wote.
Haya. Ushaanza kunitisha.
Vipi?
Safi.
Unatokea wapi?
Tembea.
Kutembea wapi tena uwagi? Eh? Kutembea gani mke wangu kwa mimi sipokujua unaona unaenda kutembea wapi? Ushanitia wasiwasi, mimi nimetoka moja kwa moja kwa mama yako nimeenda kuangalia haupo. Kwa rafiki yako nana kule haupo. Yaani hapa nilikuwa nataka nichukue uamuzi wa kukutafuta polisi au hospitali. Mbona umekuwa hivyo lakini siku hizi Nina? Eh?
Ina maana uko polisi kote, hospitali, eh? Unitafute kwani mimi kwa mtoto mdogo kusema labda nimepotea.
Ah, labda umepata ajali au kuna tukio limetokea hapa la ghafla, mimi silijui.
Tukio gani?
Tukio la aina yote naweza kwa wakaja wauni wakafanya jambo lolote hapa. Mimi si nilienda kazini nilikuacha hapa.
Ina maana mimi nimekuwa mtoto mdogo. Uko hospitali, mimi kama ningeenda hospitali kwani hapa nyumbani sipajui, siwezi nikaja kutoa taarifa.
Ah.
Au nisingeenda kumwaga mama kule. Au wauni nifanye jambo lolote kama hilo jambo lolote zaidi labda kuibiwa au kufanyaje, mimi mtoto mdogo.
Kwa nini kutembea ukaacha milango wazi? Eh?
Ushaanza habari zako.
Nina sasa nina nashindwa kukupiga, Nina nitakutia mkononi, nitakupiga mimi wewe. Vipi chai?
Chai bado.
Chai bado?
Bado na kazi yangu kwanza mpaka nimalize kupanga vyombo vyangu ndo nipike chai.
Ndio chai nataka niende kazini, unasema na kazi yako kazi gani tena nyingine?
Napanga vyombo vyangu.
Kwa hiyo nisinywe chai.
Wewe si una haraka, kama una haraka kanywa hotelini. Hoteli si zimewekwa kwa ajili hiyo hiyo.
Sawa, sasa na kuna nguo pale nimevua zinatakiwa kufuliwa. Zile zingine jana nimekupa nikazikuta chini hapa. Hizi nakuomba ufue basi.
Sina nafasi.
Una nafasi ya kufua nguo zangu? Eh.
Ndio.
Sawa, kwa sababu huo ni mambo ya taifa, ndio mambo yako kila siku nishazoea, sio mageni haya. Mimi naenda. Hela nimeacha mezani hapo ya matumizi.
Wasalimie.
Haya.
Eti kila siku nifulie nguo zangu? Yaani mimi ni muda wote nikae kazi kufua nguo zake tu. Sifanyi kazi hiyo, nikimaliza kunywa chai bomba nitia moto zangu.
Kazi baba.
Ah, ipo mama. Karibu.
Asante.
Karibu mama.
Asante sana.
Karibu.
Haya baba.
Karibu.
Asante.
Za nyumbani.
Salama tu hapa. Habari za hapa marahaba.
Shikamoo. Salama tu. Ndio.
Vipi hapa?
Kwa kutembelea leo.
Nimekuja baba.
Ndio.
Kwa sababu toka jana ulipokuja nikaona vipi mbona kimya?
Eh.
Sijapata taarifa kama vipi au huyu binti anaumwa.
Ah. Ah.
Nikasema mzazi, hebu nikimbie nije niwaoneni.
Sawa sawa. Ah, alirudi lakini pamoja alichelewa, lakini alirudi eh.
Aha.
Eh. Ishakuwa ya kawaida.
Shakuwa ya kawaida.
Eh.
Kwani anasema alikwenda wapi?
Ah, nikimwambia anasema kaenda kutembea na nisimchunge sasa mtoto mdogo, unaona? Sababu siku zile ilikuwa nilishachukua jukumu la kwenda polisi au hospitali kwenda kumwangalia.
Ehe.
Ehe, bahati nzuri nataka nitoke naye anaingia. Ananiuliza unaenda wapi, ndo nikamweza nilikuwa nataka kwenda kuangalia hospitali au polisi. Usinichunge mimi sio mtoto mdogo. Na leo hii nimerudi kazini sasa sijamkuta. Ndio naona niko katika pilika pilika za kuchota maji hapa kwenda kuoga.
Pole sana baba.
Eh, hayupo.
Yaani toka wakati ule nilimsihi nikamwambia maneno maneno chungu mzima jinsi baba yake alivyomwambia, hata mimi sasa hivi yaani hakubadilisha tabia hata kidogo.
Siku zile ilikuwa ndo kama tumemtia ufunguo kwa sababu alikuwa afadhali ananiwekea japo chai vitafunio ananiambia weka mwenyewe.
Ugali ananiambia mboga ika mwenyewe. Sasa hivi aniwekee chochote. Sio ugali, ugali napika mwenyewe, chai napika mwenyewe humu ndani, kufua sasa hivi nafua mwenyewe. Juzi nimempa nguo zangu nimezikuta kazitupa hapo, zinagaragara, yeye mwenyewe hayupo. Sasa hivi nafua mwenyewe, nachota maji mwenyewe kama hivi, kupika na kila mtu anapika kivyake humu ndani.
Maskini.
Eh.
Kwa kweli ni kitu ambacho kinanitia huzuni sana ikiwa mimi ni mzazi, sijui ni kitu gani huyu mtoto maskini, mbona hakuwa na tabia hiyo?
Eh.
Ni mdudu gani unayemsumbua huyu mtoto? Yaani ukinieleza hivi najisikia aibu mimi mzazi. Eh? Hii dunia sio ya kuhangaika, mtoto wa kike kuhangaika. Dunia hii imechafuka na matatizo.
Mama, sasa hivi mimi naona kwangu imeshakuwa mazoea.
Ah.
Nimeamua bwana nimwache. Nimesema sasa hivi nimemwacha, kila kitu nafanya mwenyewe sasa. Ndio kama hivi. Mm.
Ah. Sawa. Kwa hiyo mimi niende kwa kuwa nimeyapatapata haya mnayoongelea, najisikia vibaya kwa kweli, najisikia vibaya sana.
Ndio.
Kwa hiyo atakapokuja, mi nafikiri labda mje naye tena tujaribu kwamba labda anaweza akanisikiliza. Pole sana mwanangu.
Ah, asante sana.
Yatakwisha, Mungu yupo.
Sema labda akija nimwambie kwamba mama anakuita uende aje yeye. Kwa kweli tendo la kuja naye sasa hivi hatakubali kabisa. Kwa sababu sasa hivi tunabishana humu ndani na nikimwambia mama akasema twende kule atanitukana sana.
Itakuwa la haula,
Sababu sasa hivi amekuwa kiburi hadi maneno nashindwa hata kumuongelesha.
maskini.
Nikisema nimuongeleshe jambo hivi basi anamfatuka matusi hapo moja kwa moja. Hivi nikija kumwambia tu mama alipita hapa, balaa. Alishakuwa balaa. Sema tu niseme mama alipita hapa anakuhitaji uende, alafu yeye akija utamueleza mama. Mimi naona hali ya kawaida nishazoea tayari.
Sawa sawa. La haula, hayazoeleki mwanangu, lakini sasa tufanyeje?
Eh. Ndio hivyo.
Hayazoeleki kwa kweli. Sawa, mi niende baba.
Eh. Sawa. Mimi niko katika pilika pilika za kuoga hapa, naona hata sitakusindikiza tena.
Aha.
Nataka nioge kidogo alafu nipumzike.
Haya mama. Haya mwanangu.
Haya.
Akija msalimie.
Haya.
Haya.
Mimi nakwambia wewe hapa unakunywa tu bila wasiwasi. Mimi hela ninayo. Sasa sikiliza. Sasa sikiliza Nina. Hapa ndio njia panda yetu hapa. Wewe unaenda zako na njia za vichochoroni, mimi naenda highway, barabara kuu. Sawa?
Poa.
Na nakwambia ukiona uko unako kwenda, ukiona taa nyekundu imewaka, rudi kwangu. Nina. Sasa mbona unaondoka? Mimi nimewasha indicator, sijakwambia kata kona. Dim light bado.
Unajua tena.
Taa kijani haijawaka. Mimi lazima nikuruhusu ndio. Sasa nasema hivi. Mimi kama nilivyokuambia, wewe tumia hela yangu, usiwe na wasiwasi na hali utakavyokuwa unaendelea. Kwanza ngoja nitoe miwani, naona macho yameongezeka, yamekuwa mengi.
Yaani brako hata kusimama siwezi.
Wewe unakunywa alafu uangalie, utafika nyumbani? Nakuuliza, utafika kwenu kweli
Mimi nitafika tu.
eh?
Nitafika.
Ah, kama ufike sema.
Nitafika.
Ah, kama ufiki sema mimi kwa shetani nyekundu mapema, alafu unakata kushoto.
Mimi hapa hakuna noma wala nini. Nitafika.
Utafika?
Nitafika.
Unakubali hapa tuko wapi? Hapa tulipo wapi?
Bwana mbona wewe unataka kunifanya mimi yaani mimi nimelewa kuliko wewe?
Alafu nakuona unayumba sana wewe. Wewe ndio umekunywa.
Oh, na hata kifungo hujafunga, alafu unaniambia mimi nimelewa. Mimi nimelewa nini? Hebu ngoja nikufunge kifungo kwa.
Alafu wewe pale tulipokaa yule jamaa nilikuwa nakuona anakuangalia, ukiinuka basi naye anakuangalia sana.
Jamaa gani?
Yule mwenye kitambi yule. Eh bwana, chunga sana. Wewe unanijua mimi au unasikia?
Wewe unataka kuniletea zako sasa hivi.
Sasa naona unanitupia macho yangu.
Hebu okota hayo mawe.
Okota, na chukua. Niokote.
Mimi tadondoka bwana.
Nakwambia okota. Sasa nani naokota? Angalia. Mtu wewe umelewa na mmelewa alafu unayumba. Mimi
Wewe umelewa kuliko mimi, alafu unaniambia mimi nimelewa nini? Oh, na sasa mbona mimi nimeokota?
na nalete. Sasa nakwambia hivi. Nenda. Lakini taa nyekundu ikiwaka unarudi kwangu. Sawa? Sasa nawasha dim light ya kuondoka. Wewe nenda.
Pita hizo za ushoni. Mimi haya. Sasa hapa mimi nitafutaje? Na hivi sijanywa, ningekunywa je? Au niache tu? Kwa sababu mimi kila nikitaka kuchukua hivi mimi sija. Hii miwani wewe natembea nini? Mbona kila nikitaka kushika nasogea? Kama nakuuliza kama natembea njoo basi. Njoo kama unatembea. Mbona unanisumbua hivi? Afadhali nimekukamata. Na sasa navaa moja kwa moja. Usinibabaishe. Unaweza kanibabaisha mimi. Mbona haikai au imevunjika? Mbona haikai vizuri mbona, alafu kitu nimenunua mwenyewe kwa hela yangu. Alafu unanitesa.
Vipi?
Eh?
Nakuuliza vipi, mbona upo hivyo?
Kwani nikoje?
Ukoje mwenyewe jioni sasa watu mbona umetupa hapa?
Nimechoka.
Umetoka kufanya?
Nimetoka kuvaa.
Umetoka wapi?
Tembea. Nimechoka, nimetoka kutembea.
Umetoka kutembea?
Ndio.
Wewe umeelewa?
Anaelewa nakuwaje?
Mwenyewe jioni ulivyo.
Mimi sijaelewa.
Kumbe upo vipi?
Kama nimelewa mbona nakujua?
Unanijua?
Nakujua. Wewe si moshi.
Eh.
Sasa na hayo maji umeniwekea nikakoge. Kwa hiyo nipelekee bafuni nikakoge.
Unasemaje?
Nipelekee maji nikakoge.
Yaani majani nimekuwekea wewe?
Si umeniwekea mimi niende nikakoge? Nipelekee nikakoge.
Yaani sasa hivi umeshaanza tabia ya kunywa pombe kabisa yani.
Nakwambia nipelekee maji nikakoge. Nipelekee maji nikikoge.
Alafu una habari mama yako ametoka hapa sasa hivi?
Akitoka sasa si atoke.
Eh.
Mwache mama nini? Yeye mwache na nyumbani kwake na mimi hapa niko nyumbani kwangu. Nipelekee maji nikakoge saa hizi.
Yaani mama yako anamwambia hivyo na nyumbani kwake na hapa na nyumbani kwako wewe?
Sasa si yuko nyumbani kwake na mimi hapa si nyumbani kwangu.
Eh.
Nipelekee maji nikakoge.
Kwa nini unataka kuoga? Eh.
Ah. Sasa unafanya nini hapa?
Ah, ngoja uanze kuoga basi hapa, vua vua nikumwagie. Vua uoge hapa hapa kabisa. Ah.
Ah.
Kaa hapa nikumwagie, si unataka kuoga? Si unataka kuoga? Eh?
Bwana,
Ngoja uanze kuoga hapa alafu baadaye unaenda kuoga bafuni. Au unataka kwenda kuoga hapa? Unataka kuoga, unataka kuoga? Eh?
Si uniambia nataka kukuoga? Basi ngoja nikukogeshe mke wangu. Ngoja nikukogeshe kama unataka kuoga. Ngoja nikukogeshe basi. Nina. Nina.
Unasemaje?
Hebu njoo bwana. Mimi nakuita unanitikia unasemaje? Eh? Mke wangu. Tabia zako nimeshazizoea. Lakini sasa unapoenda unaelekea pabaya. Jana ndo nini kurudi umelewa alafu unakuja kunikorofisha.
Sasa kumbe unataka nifanyeje?
Kodi leo kusudi umelewea mimi.
Ina maana mtu asilewe. Kwani nimelewa kwa hela yako? Si nimelewa kwa hela yangu.
Toka lini tabia hii ya ulevi imeanza mtu?
Bwana, mimi usinipangie. Na huwezi kunipangia. Kwa hiyo niache nifanye mwenyewe ninavyotaka na ninavyoweza. Masuala ya kupangiana siwezi na siyataki.
Mimi kukupangia naweza kukupangia ninavyotaka mimi kwa sababu wewe nimekuoa mimi, wewe hujanioa. Aliyomuoa mwenzake nani?
Nikupangie wewe kama nani? Wewe kama nani mpaka unipangie mimi?
Kama mumeo.
Sina mume kama wewe.
Unasemaje?
Sina mume kama wewe.
Kwa mimi sio mumeo.
Utajijua mwenyewe.
Pombe zinakuharibu hizo nini? Pombe zinakuharibu hizo. Ushaanza kufuatia mambo ya ovyo.
Sasa nikinywa pombe wewe kinakuuma nini? Kama pombe na kunywa mimi, kwani nimekuletea wewe unywe au nilikulazimisha kunywa pombe? Kama mimi nakunywa pombe niache kama nilivyo. Wewe kinachokuuma kitu gani? Kwanza unikataze pombe wewe kama nani?
Mimi mume wako nakukataza kunywa.
Kama mume wangu basi niandikie talaka.
Kwa hiyo ndio ulikuwa unakitafuta hicho.
Kama wewe ni mume wangu niandikie talaka, talaka yangu nataka.
Kwa hiyo nataka talaka yako ukanywe pombe, si ndio?
Hiyo pombe inachokuuma kitu gani? Si nakunywa mimi, kwani nimekuletea wewe? Au kuna siku hata siku moja nimekuletea unywe nyumbani?
Sasa mama, nishajua unapotaka kwenda. Sasa masuala ya talaka sasa. Lazima kuwe na ushahidi, au sio? Hapa tuko wawili, mshahidi nani? Kwa hiyo tutoke mguu wangu mguu wako mpaka kwa mama yako. Na iandika pale na mwenyewe naona naenda tutakuwa shahidi. Sawa?
Uwe mama yangu namwachia yeye unaniacha mimi.
Na kuacha wewe mbele ya mama yako.
Kama niacha mimi nipe mimi na yeye, kwani tulivyoana, tulivyoshauriana, tulishauriana mama yetu au mama yetu ndio tushauri.
Lakini yeye ndo anawezesha ukumbuke na maneno ya babako.
Lakini mimi na yeye ndio tuopendana na ndio tunaishi humu ndani. Kwa hiyo masuala ya talaka, masuala ya shahidi, Mungu mwenyewe ndio shahidi. Mungu mwenyewe anatuona. Upo hapo?
Nipo lakini siwezi kuandika talaka bila shahidi.
Sawa. Wewe siwezi kuniandikia talaka bila shahidi. Basi andika taratibu, haina haja kulazimisha.
Sasa nenda wapi? Njoo hapa. Nina. Wewe Nina.
Talaka yako andika taratibu, na mimi ninaondoka. Siku yote tutakuja kugawana vyombo au hata kesho nitakuja kuchukua talaka yangu. Na nikosa muda siku yoyote.
Sasa unaenda wapi Nina?
Niende wapi, niende wapi? Usiniulize mimi.
Kwani wewe umerogwa Nina?
Mimi ninachotaka talaka yangu. Kwa hiyo wewe andika taratibu hiyo talaka, mimi ninatangulia. Kesho nitakuja kuchukua talaka yangu na kugawana vitu.
Wewe Nina. Hebu njoo kwanza. Nina. Wewe Nina sasa kuita.
Nina. Vipi mbona na mabegi namna hiyo?
Afadhali nilivyokuona. Unisaidie mizigo kubeba.
Unasafiri?
Fili. Nimeachwa na talaka iko humu kwenye begi.
Shoga umeachika.
Hebu nisaidie hiyo mizigo tuongee vizuri.
Pamoja na kusaidia lakini shoga, unakumbuka nilikwambia eh?
Nisindikize, mimi naendea kwa Blako bwana.
Nilishakwambia shoga, mume mtunze. Leo unaona umeachika, unaanza kutembea na mabegi bado mapema, jua kali linakuwakia.
Bwana twende tutajua huko huko.
Shoga, yaani umemwacha shemeji hivi.
Karibu. Ah, karibu. Karibu shemeji.
Asante.
Haya, karibuni. Mambo nzuri.
Safi katoka jana.
Shemeji, habari za leo bwana?
Nzuri za hapa.
Ah, safi. Za nyumbani?
Nzuri, tunakuona shemeji.
Eh bwana, jana vipi bwana? Mbona sijakuona?
Nilikuwa sijajiandaa bwana, mimi nikamwambia tu wewe nenda siku nyingine.
Au sio? Ah, jana hali ilikuwa si nzuri. We! Jana ilikuwa si kawaida.
Jamaa kachemsha nini jana?
Ah, kalewa sana. Sijui kama alifika salama. Ulifika salama lakini?
Nimefika salama.
Ah, ndio nilikuwa naangalia angalia hapa maana nimekuta hii waya wake hapo umekatika. Eh.
Mimi si nikwambia umelewa wewe.
Ah, wapi ile kidogo rasha rasha tu ile. Sasa vipi, mbona na mabegi hivi? Mnasafiri au ndio mnarudi safari?
Ndio hivyo tena tumekuja.
Mmekuja?
Nimeachwa.
Eh?
Nimeachwa.
Umeachwa na nani? Mama yako kasafiri?
Nimeachwa na mume wangu, nimepewa talaka, iko huko kwenye begi.
Na nani?
Na mume wangu.
Yaani mbona sikuelewi, umeachwa na mumeo?
Ndio.
Ina maana uliolewa? Eh?
Ndio, kipindi kile chote mimi niko na wewe tunafanya urafiki, lakini mimi nilikuwa mke wa mtu.
Nina, yaani unaeleza uko serious au unanitania? Wewe ulikuwa umeolewa. Wewe hujaniambia mimi hujaolewa? Hukunieleza mimi?
Sasa Blako.
Sasa ngoja. Kwa sababu unanishangaza, unaniambia nimeachwa. Sasa labda nilifikiria kwamba umeachwa na mama yako, labda kasafiri, umeachwa pale nyumbani kwako, ni nyumbani kwake pale peke yake na nini. Unaniambia uliolewa wewe?
Sikiliza Blako. Kipindi kile mimi lazima nikwambie sina mume. Kwa sababu gani? Laiti kama mimi ningekwambia nina mume, hata yale mapenzi yetu yangekuwa so ya kweli kama hivi yalivyokuwa.
Sasa sikiliza baba. Yaani kufikia hapo Nina, kwa kweli na kuona ni mtu shemeji.
Be?
Unajua kwa nini na wewe ulikuwa unafahamu kabisa kama ameolewa?
Ni shemeji amalizeni tu, mimi huko kidogo mgeniacha.
Ah, sawa, sio kama tungekuacha. Mimi sina maana kukushtakia wala nini. Lakini kitendo alichokifanya mwenzio kwa kweli ni kitendo kibaya. Kwa nini usingenieleza mapema kwamba bwana mimi nimeolewa? Kumbe siku zile wewe unanifunga kamba tu, oh mimi mama mkali, ngoja niondoke, sijui nini. Nakwambia uje ulale hapa. Ah, iko siku nitalala mama sijui zamu ya kupika. Kumbe mwenzangu ulikuwa na mume. Sasa maana yake nini kunificha?
Sasa nafikiria mimi ningefanyaje Blako?
Ehe, sasa ulivyoachwa unaelekea wapi?
Ndio hivyo nimekuja kwako kukaa.
Umekuja kuweka kambi hapa? Nasikitika sana. Sasa bwana, mimi ninachokueleza Nina. Unasikia bwana? Kwa kweli katika watu ambao si waaminifu wewe ni mmoja wapo. Yaani ungenieleza ukweli bora ningekuelewa. Sasa wewe leo uje ukae hapa baada ya kuachwa. Haya, mume wako akija kukukuta hapa atanielewaje mimi? Sitaonekana mimi umeachwa kwa ajili yangu mimi. Alafu na wewe unaniambia siku ile nakumbuka unaniambia, oh mimi hapa nilipo nina ujauzito. Eh bwana, na ujauzito ni wa kwako. Mimi nilikushauri vipi uitoe? Ah, hakuna haja ya kutoa. Maana mama anataka mtoto. Kumbe mwenzangu unanizunguka tu. Sasa kwa taarifa yako hiyo mimba bwana mimi sijui. Na hapa sina mpango wa kukaa na mwanamke. Kwa sababu hii nyumba ni mimi tu ambaye niko msela. Wengine wote wameshaoa. Unaona hiyo? Mama mwenye nyumba mimi kaniruhusu tu kwamba bwana nikija kukuona na mtu hapa unakaa naye basi nione hati ya ndoa, ndio masharti yake. Ndio maana wewe ulikuwa ukija hana wasiwasi, maana ulikuwa ukija unaondoka ulali. Sasa mtu kama yule alikuwa ameniheshimu. Unaona hiyo? Na ningekuwa na mpango wa kuoa saa hizi nimeshaoa zamani, bado nataka kustarehe. Unasikia?
Sio hivyo Blako, mimi si nitakuwa nakaa nyumbani tu hapa nakuja kulala.
Sasa utalalaje hapa? Na mama mwenye nyumba hataki kitendo cha kulala mtu ambaye hana hati ya ndoa hapa. Ndio ninachokikataa. Bwana, mimi nishakwambia. Hiyo mizigo yako labda okay kwa shoga yako, ukija hapa kunitembelea wala haina matatizo. Na huo ujauzito ni bora tu umpe huyo mumeo basi. Lakini swala la kusema sijui ujauzito wa kwangu mimi, Hiyo uisahau. Sababu nimeshaona patakuwa na tafrani. Kwa vyovyote haiwezekani zaidi ya miezi 3 sasa wewe uniambie mimi wewe ujauzito ni wa kwangu wakati kumbe wewe mwenzangu ulikuwa na mume. Mimi nitakuelewa vipi wewe? Sasa alafu unajua mmenisaidia maana nilikuwa na mpango wa kutaka kutoka. Naenda zangu mjini kwenye shughuli zangu. Leo nimechelewa kweli, unajua jana nilikunywa sana. Sasa ondokeni na mizigo yenu. Hapa ninakuruhusu kutembelea tu, lakini masuala ya kuhamia hayapo. Shemeji.
Be.
Haya, mchukueni muende.
Basi Blako niwekee, kwani nani atakayejua kama mizigo hii iko humu ndani?
Nani akuwekee?
Mimi nitakuwa nakuja kubadilisha nguo tu.
No, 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 no. Toa nje.
Yaani Blako leo unanigeuka namna hiyo Blako?
Sio na kugeuka, wewe ni muuaji, utaniambiaje mimi nimeachwa? Mimi nilijua yani nilikuwa nakaa. Pesa zangu utatumia, sina wasiwasi. Pesa zangu utatumia na utaendelea kutumia, lakini mizigo habari ya kuweka hapa kambi, I don't know.
Kumbe wewe hata unipendi wewe.
Sikupendi vipi? Wewe ndiye ambaye unipendi mimi. Kwa nini usinieleze ukweli?
Sasa mimi nitaenda wapi na mzigo niliokuwa nao?
Ah?
Hii mimba mimi nitaifanya nini Blako?
Utajua mwenyewe bwana. Nishakwambia. Mimi sizungumzi mara mbili. Kwanza mnanichelewesha shemeji.
Be.
Ngoja niwasaidie maana naona mnanichelewesha.
Twende.
Fanyeni haraka. Wakati wote nakukaribisha, lakini masuala ya kuweka kambi hapa hamna. Kwani usingenieleza ukweli? Ah.
Mizigo yako hii.
Sasa shoga, si bora tuende kwako tu ukakae. Eh?
Ungeipokea kabisa, imenichosha. Bega lote linaniwaka moto kisa
Mimi mwenyewe hapa nilipo nimechoka nayo yani. Naogopa hata jinsi ya kwenda nyumbani. Mimi nafikia
si kwa wazimu wako mwenyewe ndio utachoka nayo. Ulitumwa na mtu. Unakumbuka nilivyokuwa nakwambia, msikilize mumeo, leo hii unaenda wapi?
sio hivyo shoga yangu, yani hata wewe unakuja kuniambia hivyo leo.
Ushoga bibi, ushoga tufanye kama kawaida. Lakini masuala ya mabegi kuweka sijui nyumbani kwangu, masuala sijui ya kuja kwanza kwangu mimi utafuata nini? Sasa hivi mwenyewe unaelewa shemeji yako mkali na afu siku hizi jinsi anavyonipenda. Leo aje akuta hii mibegi imekaa ndani na tunyima nafasi. Utajijua mwenyewe na balaa lako kwa hiyo. Halafu tena, yaani wewe unaniambia ukae kwangu wakati mimi mume wako alikuwa anaelewa sana mimi ni rafiki yangu. Akija akikuona nyumbani kwangu si atajua ndio mimi wewe nilikuwa nakupotosha. Wakati mimi ndio nilikuwa nakwambia msikilize mumeo. Bibi, mimi sitaki kuonekana mbaya eh. Utajijua mwenyewe najua kali hili.
Odi.
Karibu.
Odi tena.
Karibu.
Asante sana.
Karibu.
Asante. Haya, habari za sasa mama?
Salama za nyumbani.
Salama za shughuli.
Salama, karibu.
Asante. Asante sana.
Karibu.
Asante. Mama nipo mbio.
Ehe, mbona una haraka sana?
Na haraka sana kwa sababu unajua tena kazi zetu.
Sawa sawa.
Kwanza samahani sana kwa kutokea juzi. Ilibidi nitokee juzi lakini unajua sasa hivi kule kazini kwangu.
Aha.
Yule tajiri wangu unajua nafanya kazi kwa Wahindi. Sasa yule tajiri wangu amesafiri.
Sawa sawa.
Ndio kigari chake kile kidogo dogo anachokiendesha.
Aha.
Sasa amenikabidhisha kwa mdogo. Sasa yule mdogo wake naye mfanya biashara. Kwa hiyo baada ya kunikabidhisha toka majuzi yale ndio jana nikaanza kazi kwake.
Ah.
Ndio kuna mzigo aliingiza, nikawa naenda kupakua bandarini tunapeleka kwenye godown.
Sawa.
Hivi leo ninavyokuambia tunasafirisha sasa tunapeleka Mwanza kwa sababu ana maduka huko Mwanza. Kwa nasafirisha napeleka Mwanza.
Aha.
Ndio maana sijatokea tokea juzi. Sijui mwenzangu hali yake vipi.
Ah, tupo hatujambo.
Au si? Sawa sawa.
Ndiyo ndiyo.
Na Nina naye?
Nina? Ah, Nina sijamuona mie.
Hajatokea huko?
Nina? Ah. Sijamuona mie Nina huko.
Kwa sababu siku ile aliyopita nyumbani ukaenda kutaka chota maji, alirudi, akarudi akawa amelewa sana.
Ehe. Yaani siku hizi anakunywa pombe.
Amelewa vibaya sana na alipofika pale anang'aniza mimi nimpelekee maji bafuni aoge.
Allahu akbar.
Basi kukawa na ugomvi mkubwa sana pale mama, lakini kwa sababu mimi nikamwona amelewa nikamwacha.
Aha.
Asubuhi yake pombe zilivyomtoka tukashindwa kabisa kuelewana nilivyotaka kumuuliza. Tukajibishana bishana hapo, matokeo yake akasema basi mimi naomba talaka yangu. Nikamwambia siwezi kuandikia talaka hapa, lazima nikuandikie talaka kwa mama. Akasema kanuni mume mama amenioa mimi, unaona. Toka yake akanyanyuka pale akachukua mabegi yake akasema basi hiyo talaka utaileta nyumbani, mimi natangulia. Unaona? Sasa anachukua mabegi anaondoka anaenda kazini kule, unaona? Ndio akatokea mambo haya. Sasa nikaona leo nimepata nafasi kidogo, nikamuomba kidogo ile kaka, nikamwambia mimi nina tatizo nyumbani, akana basi fanya haraka haraka twende. Hivi ninavyokuambia jioni tuna safari ya kwenda Mwanza kupeleka biashara. Na talaka nimekuja nayo.
Taraka umekuja nayo.
Ehe, nimekuja nayo. Hii hapa mama.
Aha.
Eh.
Sawa.
Ndio.
Sasa mtu mwenyewe sijamuona. Uamuzi sina, nifanye nini? Mtu mwenyewe yuko wapi?
Na mimi sijasi.
Manake nitakuwa na wasiwasi, simuoni. Talaka kweli hii hapo umeiandika mwanangu.
Eh.
Lakini sasa mtu mwenyewe yuko wapi?
Ah, na mimi sijui, najua ipo huku. Kwa sababu
Maana sijui kama kaumia, sijui kama yuko wapi.
Sijui kwa siku mbili, kwa sababu siku aliondoka nyumbani ni mzima, kwa sababu hatujagombana. Maneno tulikuwa tunarushiana rushiana ya kawaida, akachukua mabegi yake mzima kabisa, wala siku ile hajalewa, akaondoka. Nikamwambia mimi nitakuja basi huko. Nataka nije, ndio bosi wangu anakuja pale, tukachukua mzigo bandarini, tunapakua pakua. Na hivi ninavyokuambia niko na safari ya kwenda Mwanza. Eh.
Sawa, tasubiri.
Eh. Haya. Naona labda ipo kwa shoga yake sijui wapi, lakini ameondoka na mabegi yake. Tena aliahidi ilibidi arudi tena kuja kuchukua vitu, anasema vitu vile tugawane. Nikamwambia sawa tugawane kwa sababu tumechuma wote. Kwa hiyo aliahidi kurudi kuja kugawana vitu. Unaona? Sasa sikumuona tena. Sasa sijui ndo ameamuaje.
Haya baba, tutawaona wajomba zake ili tumtafute.
Haya. Eh.
Hatujui yuko wapi mwanangu.
Sawa. Mimi naenda mama.
Karibu baba.
Haya. Akitaka vitu vipo tu aje kuchukua.
Haya mwanangu. Na. Karibu. Nani tena? Nina.
Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Yeah.
Haya, za safari.
Salama.
Ehe. Haya, za safari.
Nzuri.
Ulikuwa wapi muda wote huu?
Mimi si niko nyumbani kwangu.
Nyumbani kwako?
Eh.
Nyumbani kwako.
Nilikuwa kwangu na hivyo mume wangu ndo kaniacha, kanifukuza, ndo nimerudi.
Aha. Kakuacha toka lini?
Kaniacha leo hii.
Leo hii.
Eh.
Mtoto mbaya wewe. Mtoto hasidi, muuaji wewe. Wewe toka majuzi haonekani nyumbani kwako, leo unaniambia kwamba kakuacha leo hii, wakati mumeo amekuja hapa kuulizia, una siku tatu huonekani.
Kweli mama.
Mtoto, ni kitu gani kimekupewa? Umepewa wewe kitu gani haswa? Eh? Nina mwanangu, Nina toka mwanzo nimekuasa. Babako kabla hajafariki unaolewa, amekuasa dunia hii mwanangu. Mpaka babako amefariki pia anakuasa. Eh? Mimi nimekuita mwanangu, yalitokea matatizo nikakuonya, nikakuonya, nikakuonya mwanangu, usifate mambo ya dunia. Hii dunia hutoiweza. Eh? Kaa na mumeo, kaa na mumeo. Mtoto wa watu ni mpole, mtoto wa watu anakutunza, mtoto wa watu hana neno, hana ubaya, hana nini. Ameshughulika katika maafa ya baba yako. Mimi ningekuwa sio mvumilivu kwa baba yako, ningekaa na babako mpaka nikamzika. Eh? Babako kanijengea jumba kama hili, tumejenga wote. Haya, kama vitu hivi hapa, TV hii hapa. Wewe unafikiri bila sasa hivi utavipata au utatembea tu barabarani? Mtoto vibaya wewe. Eh? Huyo aliyokudanganya mama, mbona utaadhirika? Dunia yenyewe hii imejaa maasi kila aina mama yangu. Eh? Mumeo mzuri, hana matatizo. Nina mwanangu, mbona umeniumbua?
Mimi nimeshachoka na vituko vyake.
Umechoka na nini? Elewa sasa hivi mimi sikutaki, kwa sababu wewe una kiburi na kiburi mtu haishi nacho. Mimi hukai hapa, ondoka, nenda kwa mashangazi zako, nenda kakae kule, unasikia?
Manake wewe hukufata moja, umefuata 11. Kwa hiyo ondoka, sitaki kabisa kukuona Nina, sitaki.
Sasa mimi nitaenda wapi mama?
Ulimwengu utanicheka, utajua mwenyewe. Kwa yule aliyokughilibu kwa mumeo, kwa hiyo utajua mwenyewe. Asiosikia la mkuu huvunjika guu. Leo kiko wapi? Talaka hii hapa. Shika talaka ya mume wako. Nachukua mabegi yako, nenda huko huko. Sitaki kukuona. Mimi niliishi na baba yako na ndio maana tukajenga kila kitu tukanunua. Huwezi kunirithi wakati sijafa. Na we chuma vyako. Na hutaweza kuvichuma kutokana na akili yako ni mbaya, akili yako ni mbovu. Mtoto unashauka na dunia, dunia utaiweza? Angalia watu wanavyoangazika mwanangu. Umempata mume mumeo, leo unakuja kukaa namna hii Nina. Ulimwengu utaniambiaje mimi? Toka.
Sasa mama, mimi si niko peke yangu mama.
Nenda kwa shangazi yako, shangazi yako yupo, nenda. Haya, shika.
Sasa
Nenda, sitaki. Chukua na mabegi yako. Nitakaa mwenyewe, nitaishi. Shika. Nenda. Haya. Safari njema, wasalimie huko huko uendako. Siwe.
dunia leo dunia hada ulimwengu, na kweli leo umeniadaa.